Ndani ya studio tayari tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Director Sylvester Daniel. Karibu sana big brother.
Asante sana mzee.
Mambo ni aje?
Safi mzee.
Unaweza ukazipiga headphone hizo ili tupatane vizuri zaidi.
Sawa, sawa. Sawa.
Yeah. Mambo ni aje baba?
Aisee, safi sana mzee.
Kama kawa.
Aisee, namshukuru Mungu.
It seems you're a kind of person so cool yani, lakini una vitu vikubwa.
Hamna bwana.
Eh? Aisee, karibu sana bwana.
Asante bwana Mfinanga, nashukuru mzee.
Eti eh?
Nashukuru sana mzee.
Kwanza kazi zako ni njema sana ndugu yangu.
Asante sana mzee.
Kwa mtu ambaye anakusikiliza hivi sasa, unajua nilikuwa nawaambia watu, nikawa nawaambia watu kwamba unajua unaweza ukafurahia msosi unapokuwa unakuja kwenye meza, lakini automatically au wakati mwingine tunaendaga kwenye mahoteli au tunaenda kwenye migahawa, tunaomba chakula au tunanunua chakula tunakula, lakini hatufahamu nani amepika.
Of course.
Na wakati mwingine we are so much happy kwamba kuona da chakula kitamu mwanangu cha ukweli, umeona, lakini hatumjui mpishi nani hasa aliyepika.
Kweli.
That's true. So mwisho wa siku kuna watu wanafanya vizuri kwenye gospel industry, kwa maana ya waimbaji, tunaona wanaimba vizuri, wamevaa suti, suti zinang'arishwa vizuri, umeona eh?
Yes.
Lakini end of the day hatujuagi kwamba kuna watu kule nyuma ambao wanafanya zile mambo, kuna watu ambao wana create zile mambo.
Yeah, kweli.
So msikilizaji wa Bethel Radio, leo tumemleta miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema ni content creator, watu watengenezaji wa maudhui hasa kwenye masuala mazima ya video, masuala ya video wanaitwa videographer. Kwanza swali langu la kwanza kwako, mtu akisikia videographer hiyo inamaanisha nini?
Yes.
Videographer.
Okay, videographer bwana ni mtu yote anayehusika na picha zinazotembea kwa Kiswahili.
Oh, blaza, kwa hiyo kuna picha zinazotembea na kuna picha zinazosimama.
Na still zinazosimama kabisa ndio still. Wale wanaitwaga photographers.
Okay. Photographer.
Photographers ni zile still, wenyewe mnasemaga still picture.
Still picture. Yeah.
Hao ni watu wawili tofauti.
Yeah, Yeah, photographer.
Kuna videographers na kuna photographers. Kwa mfano mimi kabisa sio photographer.
Okay.
Yaani picha siwezi kabisa.
Na unaonyesha mikono kabisa juu, mimi picha siwezi.
Mimi hapana, siwezi kabisa picha. Mimi ni videographer.
Okay, yeah. Videographer.
Of course, yeah.
Okay, that's nice. Okay, ndugu msikilizaji unayenisikiliza hivi sasa na mtu ambaye unanitazama hivi sasa, leo tuko na miongoni mwa watu wanaofanya vizuri sana. Naomba nimtambulishe katika wasifu wa kwake wote na ujazo wake wote vile alivyo. Jina alilopewa na baba yake na mama yake anaitwa Sylvester Daniel. Hilo ndio jina la kwake. Lakini jina ambalo watu wengi wanalifahamu, hata nikisema hapa directly kila mtu atakuwa anafahamu ni Director Sylvester. Hilo ndio jina la kwake. Huyu kaka mkubwa yeye bwana ni amejiengage sana ama anafanya sana shughuli zake za masuala mazima ya video kama alivyotuambia hapa, yeye ni videographer, maana yake picha zinazotembea. Sasa sijui kama ulikuwa unajua videographer maana yake ni picha zinazotembea. Yeah, amedili sana upande huo, na kwa haraka haraka kama nilivyosema ni ngumu sana wakati mwingine kuwajua wapishi, ila vyakula tunavijua, lakini amehusika kwenye utengenezaji wa takriban project nyingi sana katika nchi yetu ya Tanzania, specifically when we are speaking about gospel industry. Hapa ninazungumza nyimbo mini project iliyofanyika na Gwamaka Mwakalinga, imefanyika na director Sylvester. Yeah. Kuna project nyingine ya Paul Mwangosi ambayo aliifanya Tanganyika Packers pale. Nafikiri ilikuwa inaitwa kama Unatawala if I'm not mistaken.
Unatawala, yeah.
Moyo wa Ibada sehemu ya pili amefanya mtumishi wa Mungu hapa.
Moyo wa ibada.
Lakini vile vile kuna Bella Kombo, kuna project baadhi ya Bella Kombo ambazo umezifanya vile vile.
Yes.
Lakini vile vile ziko project ya Neema Gospel by the way amefanya, ndo director kwenye ile video unaona watu wako vizuri wameshine wanacheza, kamkubwa amehusika. Lakini vile vile kuna project za Beda Andrew. Yes. And good news, project ya Beda Andrew imeingia kwenye namba 4 Nigeria, kitu kama hicho.
Nigeria, of course, yeah, namba 4.
Yeah. Na you are so luck kwa sababu almost kila video unaotengeneza inaenda stress. I mean it is stress, Mungu wangu. Ay, ay, ay.
Trace.
Una bahati sana kwa sababu kila video unayotengeneza inapata neema ya kwenda stress.
Of course, yes. Kweli kabisa.
Kaka, tupe siri ya kwako.
I say. Kwanza kabisa niseme labda sidhani kama ni siri, but kwanza namshukuru Mungu.
Ah, exactly.
Kuna majira, pengine ni majira. Of course hata mimi nimekuwa nikishangaa.
That's true.
Kuna watu nimekuwa nikifanya nao kazi ambao sitegemei kama wanaweza kazi yao inaweza kufanya vizuri.
Yeah.
Lakini nashangaa Mungu amekuwa akisaidia kwamba asilimia ya watu wengi ambao nimefanya nao kazi nafanya vizuri.
Yeah.
Last time nimefanya video ya Matias Walichupa na Na Legendary Godfrey Stevens, Ni Wewe naitwa.
Yeah. Mm. Yeah, oh, yeah, yeah.
Unajua I'm so surprised, yani nimeshangaa kazi inafanya vizuri sana.
Mm. Vizuri.
Nilifanya video ya George William before nilikuwa simfahamu, ila pia na yenyewe ikafanya vizuri.
Yeah.
So nafikiri ni neema Mungu ambayo amenipatia.
Vizuri. Mm. Okay, yeah.
Sidhani kama labda kuna siri kubwa, labda ni majira.
Siri fulani hivi.
Ni mimi ambaye kipindi cha nyuma nimewahi kufanya video na hazikufanya vizuri.
Majia hazikufanya vizuri.
So mimi nafikiri pia kuna wakati tuna Mungu anakupa neema ambayo inafanya kazi kwa wakati pia nafikiri.
Mm. Okay. Yeah. That's nice. Kwa mtu ambaye anakusikiliza na mtu ambaye anakutazama hivi sasa, tarehe 17 na tarehe 18 na tarehe 19, na hopefully ni mwezi huu wa 9.
Yes. 9.
Yeah. Kitu gani umewaandalia? Workshop hii imejazwa na nini humu ndani?
Okay, mimi nafanya kazi chini ya kampuni inaitwa Cyberpic right now.
Cyberpic. Wow.
Cyberpic. Yani ukiachana na Sylvester kama Sylvester, tuna kampuni inaitwa Cyberpic.
Mm.
Cyber ambayo ina uongozi tumekamilika na nini.
Cyberpic. Yeah.
Walipendelea tufanye workshop kidogo kwa ajili ya kutoa elimu kwa upande wa video, especially kwa videographer wanaofanya gospel.
Wow. Mm.
Unajua mimi ni miongoni mwa wadau ambao natamani sana gospel iende mbali zaidi.
Yeah.
Ndio maana before nilikuwa nafanya video fulani nikaacha, nikaamua kuacha, nikaamua kufanya gospel.
Yeah. Yeah.
So ni miongoni mwa watu ambao mimi natamani gospel iende mbali zaidi, mbali sana.
Mbali zaidi. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo kampuni iliamua kuandaa hicho kitu, lakini pia kuna lengo kubwa nyuma ya hicho.
Mm. Mm.
Kuna lengo kubwa zaidi kwa sababu tunatamani tufanye workshop ambazo zitakuja kuwa kubwa. So tunaanza, it's a beginning,
Mm. Yeah.
mwanzo mdogo ambao tunatamani tuanze kuufanya, lakini tunamwomba Mungu malengo baada ya muda kadhaa tufike mbali zaidi, tuwe tunaweza kufanya workshop kubwa, ikiwezekana hata kitaifa, yani hata taifa tuwe tuna siku ya workshop, tuwe tunatafuta hata waliotutangulia ambao wako huko nje watusaidie kuja kutufundisha tekniki na nini na nini, matumizi ya vifaa of course, kwa sababu mimi ninaamini wa Tanzania tuna kipaji sana.
Yeah, exactly. Okay. Mbali zaidi. Yes. Kubwa. Yeah, exactly. Yeah. Mm. Mm. Yeah, of course. Yeah. Mm. Okay. Mm. Yeah. Yeah, exactly. Ni kweli.
Mfano kama mimi nilianza kufanya video, sina elimu yoyote, na nifanya video zikawa zinafanya vizuri.
Yeah, of course. Mm.
Kwa hiyo workshop itakuja kutusaidia kutuongezea tu ujuzi wa kuelewa nini tunakifanya.
Mm.
Unajua nimegundua wengi tunafanya lakini hatujui nini tunakifanya.
Yeah.
Ndio maana vipaji unaweza kuwa unafanya kitu afu hujui unachokifanya, ila unakifanya vizuri.
Yeah. Yeah, exactly. Yeah, ndio.
Kwa hiyo ni kuongezeana maarifa kwamba ujue nini unakifanya na kifanywaje kwa ufasaha, tuongezeane elimu.
Exactly. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumeandaa hiyo workshop ya siku 3, which is naamini kabisa itakwenda kuwa baraka sana na kuna namna ambavyo itatuvusha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini out of workshop pia kuna offer. Cyberpic wameamua kusema kwamba watakaokuja kwenye workshop pia watakuwa is among of, kwamba hata kama Mfinanga ukija kwenye hiyo workshop next time, kama unataka upractice na mmoja kati ya walimu watakaokuwa wanafundisha kwenye kazi yako, wataenda na wewe kwenda kukuongezea experience, kwa sababu pia hiyo sasa itakuwa ni field zaidi, kwa sababu pia kufundishana bila field haiwezi kuwa kweli.
Yeah. Wow. Kazi yako. What? Okay, that's nice. That's nice. That's nice. Yeah, kabisa, kabisa, kabisa. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tumekiandaa bwana, kwa hizo siku 3 kwa ajili ya hivyo na mambo mengine kuendelea.
Kiandaa, okay. Siku 3. Okay, nimependa hapo kwamba baada ya mtu kufundishwa, kwa sababu it was based on theoretical. Kwa hiyo mwanafunzi baada ya kufundishwa atakapotamani kwenda kufanya practical, anaweza akawa assisted na miongoni mwa
Of course. Yeah, of course. Na miongoni mwa wale walimu ambao walikuwa wanafundisha.
ambao watafundisha that day. Je, kwa mtu ambaye anakusikiliza hivi sasa kuna kiingilio?
Yeah, of course tuliamua kuweka amount. Okay, in such sio amount kwa ajili ya kumuumiza yule.
Yeah. Ambaye anatamani kufika.
Tunachokitamani, tunatamani tupate watu ambao wamejicommit.
Mm. Yeah.
Umeelewa?
Oh.
Tulikuwa tuna uwezo wa kufanya free kabisa, lakini tulitamani tupate watu ambao wamejicommit. Yaani unamwona mtu amekuja pale unagundua huyu mtu ana mzigo, kwa sababu video ni passion.
Yes. Mm.
Unaelewa?
Ah, ni kweli.
Yaani mtu ambaye ana passion. Kwa mfano kama mimi nakumbuka nililipa gharama nyingi sana kujifunza videos, na ukifuatilia miongoni mwa vitu ambavyo ni expensive kujifunza katika masomo ya hizi, utagundua music production na video ni gharama sana kujifunza.
Mm. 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 Gharama sana, okay.
Ni gharama sana, yani sana.
Ah, ah.
Kwa hiyo tuliweka kiingilio cha shilingi 50,000 kwa hizo siku zote tatu, siku zote tatu.
Ah, siku 3, yes. Ah.
Hiyo haina maana kwamba tuna limit watu kuja. Kwa mfano kama mimi tangazo lilivyopostiwa, kwa sababu pale aliweka na contact zangu na nini, kuna watu walinicheki.
Yeah. Yeah, ndio. Ah.
Tena wanatoka mbali zaidi. Kuna mtu alinicheki anatoka Morogoro akaniambia, bro bwana, mimi natamani kuja ila mimi hivi na hivi hivi na hivi.
Mbali zaidi.
Nikamwambia unatokea wapi?
Ah, ndio.
Akasema, nikamwambia ni wewe nauli yako ya kufika tu hapa itatosha kabisa.
Morogoro. Itatosha kabisa.
Kwa hiyo watu cheki, tufundishane, watu cheki.
Yeah, of course. Yeah.
Unajua mimi bwana Mfinanga ambacho ninakitamani, tuzalishe madirekta wengi.
Ndio. Yes, that's nice.
Hii game ili iweze enda, ni lazima iwe na wafanyakazi wengi.
Yeah. Wengi. Ni kweli.
Yaani tushambulie wenye elimu.
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kile kiingilio tulikiweka, lakini is not kwamba ni isi, yani kwamba mtu ndo anaweza kukosa workshop wala nini. Zaidi sisi tunachokiangalia ni passion. Huyo mtu ana passion kiasi gani ya kufanya hicho.
Passion. Kiasi gani?
Umeelewa eh?
Yeah, nimekuelewa vizuri zaidi.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kuna vitu mimi naaminigi kwamba mtu akiweza kutoa amount yoyote kwenye kujifunza, kuna namna ambavyo ataongeza seriousness ya kujifunza kile anachojifunza.
Yeah. That's true. That's true. That's true.
Huwa ninaaminigi hivyo.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ndo maana ikawa kwa kiingilio ni shilingi 50,000 of course, lakini unaweza ukatutafuta pia tukawasiliana tukajua namna gani tunaweza kukusaidia.
50,000. Yeah. Yeah. Kusaidia. That's nice.
Yeah, of course.
Okay, na labda anayetusikiliza vile vile angetamani kujua labda ni eneo lipi labda anaweza akawapata au hiyo siku au workshop itafanyika kwenye eneo lipi?
Workshop itafanyika pale Mbezi Mwisho, pale pale Mbezi Mwisho pale. Ukifika pale ni rahisi kukuelekeza kufika kwa sababu ofisi haiko mbali sana na Mbezi ya Kimara.
Okay. Haiko mbali na pale. Okay.
Iko tu roundabout ya pale pale Mbezi Mwisho chini kuna roundabout ya Malamba Mawili.
Around. Yeah.
Yaani hapo hapo tu maeneo hayo ndio ofisi iko hapo.
Sawa sawa. That's so nice. Kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa, tuko na director Sylvester Daniel. Ni miongoni mwa director ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye gospel industry, na yeye kama mwakilishi kutoka kwenye kampuni inayoitwa Cyberpeak wameandaa the workshop. Workshop hii itakuwa inahusisha siku tatu. Hapa ninamaanisha siku ya tarehe 17, tarehe 18 na tarehe 19. Zitakuwa ni weekdays au ni weekend?
Itamalizikia itakuwa ni Saturday, itakuwa okay. Zitaanzia Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi.
Na Jumamosi, okay.
Okay.
Yeah.
Ijumaa ni weekend na Jumamosi ni weekend pia.
Ni weekend. Okay.
Kwa Alhamisi mpaka Jumamosi.
Oh, sawa sawa.
Kwa sababu zitakuwa zinaanza mapema zaidi, ndio maana tukaweka hiyo time ili Jumapili watu tupate nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu wetu.
Wapate time ya kwenda church. That's so nice.
Of course.
Hiyo nimeipenda sana. Kwa hiyo na mtu unayetusikiliza hivi sasa, hizi tarehe tunavyozizungumza sio kwamba it's far away. Yaani tunazungumza leo ni siku ya Jumanne, Jumatano kesho manake tunazungumza Alhamisi.
Alhamisi, of course, yeah.
Yes. Sasa ngoja niliweke ili in term of tangazo kabisa. Na mtu wangu wa kamera unaweza ukaliweka vizuri. Okay. Cyberpeak, kampuni inayojihusisha na masuala ya utengenezaji wa video, wameandaa workshop ambayo itafanyika kwa siku tatu mfululizo. Hapa namaanisha siku ya Alhamisi ya kesho kutwa, Ijumaa yake pamoja na Jumamosi. Yes. Eneo ni Mbezi Mwisho. Ukifika kwenye roundabout ya Malamba Mawili, hapo ndipo ofisi zinapopatikana na hapo ndipo ambapo workshop itafanyika. Gharama ya workshop hii ni shilingi 50,000 ya Kitanzania kwa siku zote tatu. Ni sawa na bure kabisa. Wametuma watu message kutoka maeneo tofauti tofauti wakitamani kufika. Na hii 50,000 si kwamba ndo vile, lakini unaweza ukawasiliana nao na wakaweka mambo vizuri kabisa ili uweze kushirikishwa. Dhima kubwa ya kuandaa workshop hii, wao kama Cyberpeak Company wanatamani kuwa na watu wengi, directors wao wengi. Kwa hiyo wata offer skills, wata offer some knowledges kuhusiana na masuala ya videographers na kukufanya uwe the best director, sio tu Tanzania mpaka nje ya Tanzania, kwa sababu hata hivyo kazi zao wanafanya vizuri na zinakwenda mbali zaidi. Nirudi kwako Director Sylvester.
Naam.
Labda tuzungumzie swala la hiyo siku ambayo huyu mtu anakuja na anauliza hii 50,000 mimi nitakula?
Hapana, kwa kweli, of course.
Hapana. Hiyo ni kwa ajili tu ya kugharamia zile gharama za nani, mafunzo.
Zile gharama za shule za mafunzo na nini, skills, of course, yes.
Yeah, of course. Sawa. Na wawezeshaji watakuwa ni wakina nani?
Ni Cyberpeak wenyewe kwa sasa hivi, lakini kuna directors kadhaa ambao tumewaomba ambao nao watatufundisha baadhi ya vitu fulani, which is lakini wako ndani ya Tanzania hii.
Cyberpeak wenyewe. Okay.
Kwa mfano kuna director Chris atakuwepo pale, fanya vizuri pia naye kwenye nani, lakini tunamuomba Mungu kadri tunavyozidi kuendelea tufanye kwa ukubwa zaidi.
Okay, sawa sawa. Yeah, pale. Zaidi. Yeah.
So tunaanza katika mwanzo mdogo, lakini baada ya muda kidogo tutaifanya kwa ukubwa zaidi, yani itakuwa ni manufaa sana hata kwa sisi wenyewe pia.
Kwa zaidi. Yeah. Okay. Kipindi tunapiga story off camera, kuna msemo mmoja ulisema na natamani tuanzie kwenye huo msemo. Huo msemo ulisema ukijua unaogopa kudanganya. Tuanzie hapo.
Of course.
Yeah.
Ni kweli bwana Mfinanga. Unajua nikwambie kitu?
Yeah.
Kuna vitu watu wanavifanya maybe hawajui wanachokifanya. Kutokujua unachokifanya kinakupa ujasiri wa kufanya.
Sijui umeelewa vizuri?
Ukijua unaogopa kudanganya.
Kudanganya. Kutokujua unachokifanya kinakupa ujasiri wa kufanya.
Yeah.
Sijui unaelewa?
Nakuelewa.
Lakini ukijua utaogopa kufanya.
Yeah.
Sijui unaelewa vizuri hiyo kauli?
Nakuelewa, yeah.
Yaani kwa mfano leo ukakuta sehemu ile njia, ukikuta sehemu hamna kibao kama ile eneo ni la jeshi, utakatisha.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Utakatisha kwa sababu unakuwa na ujasiri wa kukatisha kwa sababu haujaona cha kukufanya ujue kama ile ni.
Yes. Ah.
Lakini siku ukijua kama pale, hata kama nikikuruhusu pita utaogopa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu unajua ile eneo ni la jeshi. Hata kama nikwambia bwana hapa pita utaogopa.
Yeah. Exactly. Yeah.
Kwa hiyo bwana, hilo ni nakumbuka wakati tunaongea off camera tulikuwa tunaongea issue ya production Tanzania, of course.
Yeah, production, exactly.
Nilikwambia sisi Tanzania tunaongoza sana kwa kufanya films kwa sababu hatujui.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yeah.
Ukivuka Tanzania ukaanzia Nigeria mpaka South Africa, ni watu ambao wanafanya film kwa uchache sana, ni kwa sababu wanajua sana.
Jua kufanya.
Sasa wanaogopa kufanya. Hiyo imenipelekea na mimi nilivyokuwa nimetoka shule niliogopa kufanya film. Before wakati nenda shule nilikuwa nafanya mimi filamu kabisa, na nimefanya nyingi kabisa na zilikuwa zinafanya vizuri kabisa.
Nyingi sana. Of course, yeah.
Lakini baada ya kwenda shule nilivyorudi nikaogopa kufanya.
Shule ukajua.
Ndio maana sijaifanya filamu tena.
Yeah.
Umeelewa? Ni kama okay?
Okay. Let's speaking about kabla hujafanya gospel ulikuwa upande wa kule.
Of course,
Maanake umefanya secular, masuala ya videographer na vitu kama hivyo.
yeah.
Tufanye measurement, sio mbaya. We learn from them by the way.
Yes.
Mimi waga chochote pale mahali pazuri panapofanyika. Siku moja tulikuwa tuko hapa na nikamsifia mtu fulani, watu walinisema lakini nilimsifia kila uliona hiyo nani eh?
Niliiona hiyo. Mimi nafuatilia.
Mimi niliona ile nilimsifia yule mtu na watu wakamind ikawa kivyao vyao, ila nilikubali utendaji kazi wake by the way.
Of course.
Umetoka kule umekuja huko, what is the difference in term of quality, in term of everything, gospel industry na industry ya kule?
Na huko. Okay.
Oh, uko, yeah.
Kuna tofauti kubwa sana. Yaani kubwa sana, na huwa namuomba Mungu sana awasaidie watu waelewe hiyo tofauti. Tofauti ni kubwa kubwa sana. Okay.
Yeah.
Watu wa kule kwanza ngoja nikwambie brother.
Yeah.
Sijui kama nitayaongea nitakosa kazi tena, sitajali.
Okay.
Ngoja nikwambie. Gospel ya Tanzania imekosa mshikamano.
Mshikamano.
Hawashirikiani. Sijui unaelewa vizuri eh?
Nakuelewa brother.
Ukiwaona wamekutana utafikiri wanapendana. Ila mimi nimefanya na asilimia kubwa ya waimbaji ambao tayari wana majina,
Wana majina makubwa.
ninagundua kabisa kwamba kuna tatizo. Kabisa kabisa kabisa. Sijui unaelewa?
Nakuelewa brother.
Unajua wenzetu wale wamefanikiwa sana kwenye hiyo swala. Mfinanga wewe, hata kama wewe Mfinanga ukifanya kazi yako, mimi ni ndugu yako, hakuna haja ya wewe kunibembeleza mimi ni posti.
Yeah. Kweli.
Unaelewa?
Ni kweli.
Ukiona unafanya kazi na tunatumika katika nani moja na unanibembeleza mimi ni kuposti, kukusupport, kuna shida.
Yeah. Shida. Kweli.
Imefika mahali watu wa gospel hata kama mtu anafanya kitu kizuri na ana appreciate chini kwa chini, hasupporti.
Chini. Yeah.
Sielewi kwa nini, sijui ninakuachia wewe hilo, utawauliza.
Yeah, of course. Nitawauliza.
Of course.
Yeah.
Kule bwana nimekuta seriousness ya kazi yao.
Yes, ya kazi yao.
Wale wako serious sana. Yani of course unajua nilifuatilia ile interview ile ambayo ulisema ile wakakusema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ambacho nilikiona pale, ambacho mimi pia ninajifunza kwa wale watu.
Yeah.
Unajua hatuna reference. Twende tu kweli, sisi watu wa gospel hatuna reference.
Reference.
Kwa sababu mpaka sasa hivi katika huu ufalme wa Mungu hatujafanya kitu kikubwa kikawa reference.
Yeah, ni kweli.
Sasa reference tunaipata wapi? Mimi nimewahi kukaa na pastor mmoja anataka kufanya kazi, ni mwimbaji, tusimtaje.
Yeah. Yeah, ndio.
Aliniita tufanye video, akanipa reference za watu wa secular. Akasema, "Sylvester, have you seen this?
Yeah.
Hii kama hii, kama hii." Nikamuuliza, "Pastor, kwani kwenye gospel hamna reference?" Akasema hamna.
Hakuna.
Kwa nini hamna? Hatujafika mahali pa kufanya kitu kizuri kikawa reference. Sijui unaelewa?
Nimekuelewa sana, nimekuelewa sana ndugu yangu. Hebu tufanye hivi. Speaking of budget, wewe umefanya project kubwa nyingi. Hebu tuzungumzie budget kidogo. Ndugu zetu hawa bajeti zao zikoje?
I say.
Without mentioning anybody else, lakini wewe kwa sababu ni director na unafanya hizi mambo for a long period of time. Speaking of budget.
Naomba nilianzia hapa. Kwanza watu wanaofanya gospel, especially artist, waimbaji, wanatakiwa wajue kipaumbele chao.
Yeah. Yeah.
Mimi nafikiri hiyo kesi ya budget itakuwa ni kilio kwa madirector wote, even maproducer wote.
Yeah.
Kwa sababu sijui kama hicho wanachokifanya ni kipaumbele.
Ah.
Kama hicho wanachokifanya ni kipaumbele, maana yake kitakufanya ufanye sacrifice.
Ni kweli, ni kweli.
Mfinanga, sijui unaelewa maana sacrifice mzee. Unajua sacrifice ina contain even death.
Naelewa brother, naelewa.
Kifo, kifo.
That's true, that's true, that's true, that's true, that's true.
Unaelewa?
Ni kweli.
Kuna siku alikuja mtu mmoja studio pale, producer wetu akamuuliza swali, hivi ukipata milioni 10 unaweza kuweka yote kwenye project?
Eh.
Jamaa akasema hiyo haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Akagundua hichi anachokifanya huyu sio priority.
Hajakipenda.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wa gospel sijui wana fail kwenye priority, I don't know.
Priority, of course.
Lakini kiukweli kabisa yani kesi nzima ya budget kwa watu wa gospel ni issue.
Issue kubwa sana.
Imepelekea producers na madirectors, especially directors, wanaenda kushuti, yani unaenda location, unaenda kukichukua unachokikuta location, sio unachokifuata. Hatufuati location sisi. Sisi
Rudia hiyo statement, I really like it.
yani manake tunaenda kukichukua tunachokikuta location.
Sio kile kilichoko kwenye ufahamu wako.
Sio tunakifuata. Kwa sababu tunatakiwa tufanye bwana, tunaenda kufanya hii video, tunatakiwa tupate mlima Kilimanjaro, tunaenda Kilimanjaro. Lakini video ina, kwa hiyo tunaenda kukichukua kile tunachokikuta location, tunaenda location, tunaona hapa ni pazuri, kaa hapa hapa.
Ah, ndo ile ulioniambia off camera ukaniambia sio sisi tuna determine video, mazingira ndo yanatupa sisi.
Video. Of course, yani sio sisi. Kimsingi inabidi sisi tukae chini tu determine our videos.
Yeah, okay.
Tutengeneze Mfinanga atavaa kiatu cheupe, atatembea hapa, tutakutana na Bugatti, tutafanya sijui manini manini, mvua itanyesha.
Yes, yeah. Yeah, ndio.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Lakini sasa imepelekea kwamba kwa ajili ya kukosa budget, Mfinanga unaletea project, mimi nachukua kamera, tunaanza safari ya Bagamoyo, hatujui tunaenda kukifanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo tutakapokutana napo ni hapo hapo tutashoot. Kwa hiyo mazingira ndio yatatuia video.
Shoot, okay. Okay. Mimi nafikiri kilio hiki kimefika kwa wale wote ambao wanadili na hizi mambo hapa. We are speaking about wale wasanii Mungu ambao amewapa neema na hivyo kwa wazingatie budget.
Of course.
By the way, ni vizuri zaidi jamani tukazingatia budget, tuhakikishe tujisacrifice. Nakumbuka maneno ya mwigizaji mmoja sasa hivi yule jamaa kaokoka, anaitwa Michael Majidi, akasema if you don't sacrifice for what you love, what you love become sacrifice.
Of course. Yeah.
Sitaka nisahau hayo maneno, akiwa na maana kwamba kama hautaweza kujidhabihu kwa ajili ya kitu unachokipenda, kitu unachokipenda kinakuwa sadaka. Umeona eh?
Kweli.
Nafikiri we should lazima tujisacrifice. Swali langu la pili kutoka mwisho, brother, tuambie umefanya project kubwa sana. Mkwanja blaza, shekeli. Tuambie una salala, una dola ngapi kwenye account blaza? Do you think unachokifanya kinakupa chochote?
Okay, ngoja mimi niongee kitu kimoja hapa.
Yeah.
Sasa hivi
Yeah.
Sylvester anatengeneza legacy. Mimi nimefanya video nyingi of course na ni kubwa of course, lakini sasa mimi ni miongoni mwa watu ambao natamani nifanye kitu ambacho kinaishi.
Yeah. Yeah.
Unajua pesa utanipa pesa, lakini naweza nikatumia kesho tu ikaisha.
Yeah. Yeah, ikaisha.
Yaani hela huwa hata unaona, but kile ambacho ninakifanya kitaishi.
Yeah.
Kesho na kesho kutwa kitanitangaza.
Kutwa. That's true.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hiyo mimi ndio inaonipa shida zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo wanajitahidi wanatoa hela, lakini ukiwaza kile ambacho unatakiwa ukiweke. Mimi nafanyaga project even my money inaweka pale.
Wow.
Of course, vitu yani nyingi. Utapata tu interview na baadhi ya watu.
Yeah.
Sijui watasema kama nikiwa haya wanasubiri nipite kwanza.
Of course.
Ila kuna siku watazungumza haya ambayo mimi naongea kwamba the video unayoiona hii haikuwa hivi, hii, yani gharama ilikuwa hivi ila huyu mtu alifanya hiki hapa.
Yeah, watazungumza, that's true, that's true. Na nikafanya hivi.
Of course, mara nyingi imekuwa hivyo. Mimi video zangu nyingi sina haja ya kuzieleza, imekuwa hivyo yani natoa hela yangu mfukoni naweka pale, umeelewa?
Ndio. Yeah, of course. Contribute, okay.
Kwa sababu mimi unajua nachokiamini hiki kitu sijui nisemeje, nachokiamini kwamba hii pia ninayoifanya ni huduma moja, na ndio maana huwa natamani sana niifanye kwa 100%, yani kwa vile ambavyo mpaka mimi yani nitafika mwisho kabisa.
Yeah. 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 Yeah, of course. Yeah.
Na Blaza Mfinanga video ambazo unaziona mimi nimetoa, usije ukafikiri ndio hizo ambazo nimeshoot. Mimi nimeshoot video nyingi, but nikikaa nikiangalia hivi naona hii,
Sio.
namwambia msanii njoo. Tunakaa chini tena, bwana hii video hamna. Vipi? Ha bwana mimi hela ndio hiyo hiyo, mimi inabidi tena nitoe hela yangu turudi tena mzigoni.
Okay. Sawa, sawa.
Mimi nimefanya video nyingi sana, lakini unazoziona wewe ni zile ambazo mimi mwenyewe nimeamua kusema sasa this is, yani ninakuwa nina amani nayo.
Sawa. Sasa hii I can amani nayo inaweza ikaenda.
Umeelewa? Kwa sababu mimi siko after money sana. Ndio maana nasema kama kuna mtu nimefanya naye kazi yoyote, akibahatika kuja hapa usiache kuchomeka hilo swali ili upate uhakika.
Yeah. Ataongea. Nitamuuliza.
Mimi siko after money sana.
Sasa after money, okay. Yeah.
Kabisa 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 kabisa. Ila mimi huwa ninapambania kile kitu changu Kiwepo, yani hata kama mimi nitakuwa sipo, chenyewe kiendelee kuwa baraka.
Yeah. Kiendelee kuexist.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu sisi tunatafuta kitu cha legacy.
Exactly. Ni kweli.
Of course, hilo ndio jambo. Yani tunafanya kazi.
Okay.
Babangu aliwahi kuniambia fanya kazi kwa kuweka alama.
Yeah.
Sijui nilikuwa mdogo sana, sijui alikuwa ananiambia hivyo kwa kumaanisha nini yani. Aliniambia tujifunze kufanya kazi kwa kuweka alama. Yaani kwamba kweli watu walifanya, ila hii aliyofanyaga huyu bwana.
Huyu jamaa alipiga kazi.
Basi.
Miongoni mwa statement zako ambazo nimekutana na wewe for few moment, lakini imekuwa ikiniogopesha sana, ikinifanya naogopa, unasema bora uache kufanya kitu fulani as long as unaona kama you don't meet your standard.
Of course.
What is the secret behind kwenye hilo?
Brother, tena kwenye upande wa gospel huku ndo kabisa. Hii ni huduma ya Mungu ambayo tunaifanya complete kabisa. Unaelewa? Yaani imekamilika kabisa.
Yeah.
Biblia inasema afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu, amelaaniwa brother.
Yeah. Okay.
Hiyo ni laana direct from the Bible, yani maana yake direct.
Yeah.
Hiyo hainaga kupingishwa pingishwa kata kata kona.
Yeah, ni kweli, kweli, ni kweli.
Unaelewa vizuri? Hiyo ni moja, hiyo ni moja, hiyo ni moja ambayo inaifikia.
Yeah.
Ila pia mimi ndio ninatengeneza base ya maisha yangu.
Yeah.
Mimi vyeti vyangu sikumbuki viko wapi, of course. Sikumbuki kweli. Kwa hiyo once kama nitafanya kitu ambacho kitakuwa chini ya kiwango, nitatoka kwenye industry huku sikuingia vizuri.
Yeah. Yeah, of course, ni kweli.
Kwa hiyo inabidi nifanye kitu ambacho kitakuwa kwenye standard, ambacho kitakuja kunitetea mimi na familia yangu, kwa sababu yani mimi hapa ndio nimeweka base ya maisha yangu.
Yeah. Yako. Yeah. Yeah.
Unatakiwa uelewe hivyo brother.
Yes, that's true, that's true, that's true.
Unaelewa? Maisha yangu mimi yana kamera.
Ndo maisha. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Naelewa, naelewa.
Kuna siku tulikuwa na chat tukataniana kuhusu kuoa.
Yeah, of course. Eh. Nakumbuka ukaniambia mke wako wa kwanza ni kamera kwa sasa.
Ya, aelewe, yani hata huyo aelewe, yani aelewe vizuri. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yani hiyo, kwa hiyo mimi nisicheze kwa sababu pale, okay, last time nimeongea na vijana wangu fulani, nikamwambia msichokijua tunatembelea majira.
Yeah. Yeah.
Tunatembelea majira. Tuna time frame katika hivi tunavyofanya bwana Mfinanga.
That's true.
Umeelewa vizuri? Kama majira yangu akifika na nikafanya ujinga,
Utakuja kuregret baadaye.
nitakuwa nimechezea maisha yangu.
That's true, brother.
Kwa hiyo ndio maana nina fight kitu kifike kwenye standard.
Yeah, that's true.
Unajua mimi tukitaka kufanya project kwanza huwa ninaanza kusikiza audio. Watu wote ambao nafanya nao kazi akisema tu Sylvester, naambia nitumie audio.
Audio yako.
Nimekataa hela kwa ajili ya audio mbaya mara nyingi kwa sababu ninaamini video, unajua video tunafanyia ndani.
Ndio mbaya.
Yaani zile kushika kamera hivi kushoot hivi ile sio video. Mimi na video sisi huwa tunafanyia ndani.
Nani, yeah.
Audio kama haijapita ndani lazima nifanye kazi mbaya. Don't feel it, si feel it.
That's true. Okay.
Umeelewa?
Yeah, kuelewa sana.
Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wale watu wa madirector ambao wanaendeshwa na passion. Passion inatesa.
Okay. Yeah, ise kwa kweli. Sasa hapo umeanza kunigusa.
Passion inatesa.
Passion inatesa sana sana.
Passion inatesa. Mimi unajua nimefanya kazi miezi miwili, nikaacha kazi.
Kaacha kazi.
Sehemu ambayo nilikuwa nalipwa mshahara mzuri.
Mzuri kabisa. Ila passion imekudrive mzee.
Sikwambie mtu. Inanitesa. Passion inanitesa. Siku moja kuna mtu alinitania akasema, wewe tukikupa milioni 100 unafanya nini?
That's true.
Alafu nikamwambia mimi nanunua kamera. Akasema kamera milioni 100. Kwa nini usingefungua duka ukapata hela?
I really like that. I say tulikuwa tuko na director Sylvester Daniel, of course ametupa mambo mengi na ametueleza vitu vingi sana. Sasa tumalize bwana. Kuna mtu anauliza sasa ile workshop tunampatapataje director? Workshop tunafikafikaje labda in term of mawasiliano na vitu kama hivyo.
Okay. Nje ya location tunasema ni Mbezi Mwisho, roundabout ya Malamba Mawili, lakini pia anaweza akapiga simu 0712
Kwa namba 0712 433 900.
433 900. Yani hiyo direct utakuwa unaongea na ofisi na watapata kukuelekeza, ikiwezekana pia hata kukufuata na vitu vingine.
Yeah, okay. Na ofisi. Okay. Kukufuata mahali. Yeah.
Alafu pia okay, nimekuwa mwalimu wa video kwa muda fulani sasa, kwa sababu kabla sijatangaza workshop nina watu ambao mimi nawafundisha wako chini, wako watu.
Yeah. Okay. Kwenye group. Wow.
Unaweza ukatafuta pia msaada.
Msaada, okay.
Yaani mimi ninachokitamani, mimi kisio cha kwangu, Brother Mfinanga, hakuna utajiri duniani kama kupanda watu.
Yeah. Ni kweli, that's true.
Hakuna. Hiki mimi sio changu. Una shida yoyote, ambao wamewahi kuwasiliana na mimi wanaweza wakaelewa kinachokiongea.
Yeah, okay.
Mimi ni miongoni mwa madirector, hata uniite kwenye jambo lako dogo linalohusiana tu na mimi naenda.
I'll come.
Mimi nimeenda nyingi tu, nimeenda nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Hata kama kwa msaada, wapige tu pia tutasaidiana of course.
Ah, umeenda. Okay, sawa sawa. E bwana, hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwake, anaitwa Director Sylvester Daniel akisema ya kwamba ili kuweza kufika au kupata direction na mambo mengine mengi zaidi kuhusiana na workshop ile ya tarehe 17, 18 na 19, unaweza ukapiga kwa simu namba 0712 433 900. Nitarudia tena, kama uko na swali lolote kuhusiana na workshop ya tarehe 17, 18 na 19, unaweza ukapiga simu namba 0712 433 then 900. Ukipiga hapo unakutana na mtu wa ofisi na anakupa mambo yote kabisa kuhusiana na ile workshop ya tarehe 10 na amini 17, 18, 19. Lakini vile vile kama unataka msaada wowote wa masuala ya videographer, kwa wale vijana ambao mnatamani na nyewe muingie kwenye hii industry, you much better consult with this number na mambo yatakuwa yamekaa vizuri kabisa. Director Sylvester, mimi naomba nikupe dakika moja ya kuzungumza issue ya mwisho then tumalize.
Asante sana.
Yeah.
Napenda kwa kuongea kwa sababu mimi ni videographer pia, so naongea na videographer wenzangu.
Yeah. Okay, that's nice.
Uwe una ndoto, kwa sababu mimi mwenyewe nilianza kuwa na ndoto, dreams.
Yeah.
Usiache. Sisi wazungu wametuzidi sehemu moja, bwana Mfinanga. Wazungu wametuzidi kutengeneza zile interest zao kuwa business.
Yeah. Oh, okay.
Tengeneza hiyo kwa biashara yako, utaifanya kwa uhuru, utaifanya kwa amani, wala utajutia, kwa sababu interest huwa kitu unachokipenda akikudhuru.
Wow. Ah, ni kweli, that's true, ni kweli.
Yani una enjoy kukifanya. So usikate tamaa.
Yeah.
Tulianza huko kweli, tunaenda mbali na tunaendelea kujifunza, jifunze, usikate tamaa, endelea, endelea, endelea.
Yeah.
Utakuja kuwa mtu mzuri siku moja.
Taja na peji zako zile blaza za kwenye mitandao kule.
Na peji moja tu ya Instagram.
Yeah, okay. Yeah.
Instagram nafahamika kama official director Sylvester.
Sylvester.
Basi hivyo tu, of course, hivyo tu.
Yeah. Okay, that's nice. Basi tusiwe na maneno mengi sana mpaka until next time. Bwana mimi hii leo ulikuja tu yani nikushtukisha. Nitakualika siku hapa itakuwa ni special, tunadadavua mambo in and out. Na nafikiri inaweza ikawa hata outside the studio ili tuwe na uhuru mzuri zaidi.
Sawa, sawa mzee. Of course. Yeah.
Nafikiri utakuja hapa na utafanya vitu vingi zaidi. Mungu akubariki sana big brother.
Sawa. Shukuru ndugu yangu, nashukuru sana.
Thank you so much. Thanks for coming. Okay, mpenzi msikilizaji wa Bethel Radio, tulikuwa tuko na Director Sylvester Daniel na of course Mungu ametujalia tumekuwa na moment moja nzuri ya kibabe sana ambayo tumeweza kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya videographer, lakini kubwa zaidi niendelee kurudia na kuendelea kusema kwamba ni workshop ambayo itafanyika tarehe 17, 18, 19. Naomba kamera inielekee hapa alafu nizungumze na mtu ambaye atakuwa atatazama video hii baadaye. Kubwa zaidi ni Cyber Peak Company imekuandalia workshop ya siku tatu. Ninamaanisha Alhamisi ijayo, Ijumaa ijayo na Jumamosi ijayo. Na muda utakuwa ni kuanzia saa 4.
Saa 4.
Muda utakuwa ni kuanzia saa 4 asubuhi. Tutakuwa tunakutana maeneo ya Mbezi Mwisho pale, karibu kabisa na ile roundabout ya Maramba Mawili. Workshop hii itakuwa inahusisha masuala ya videographer. Tutakuwa tunajifunza namna sahihi ipi bora zaidi kutengeneza picha zinazotembea. Yes. Na kama ambavyo tumeweza kumsikiliza Director Sylvester atakuwepo pale na wawezeshaji wengine kutoka kwenye kampuni hiyo ya Cyber Peak Company watakuwepo pale ili kukupa vitu vizuri zaidi. Na unaweza ukashiriki jambo hilo zuri ama workshop hiyo nzuri kwa gharama ya shilingi 50,000 tu ya Kitanzania kuanzia kwa siku hizo zote tatu. Na kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga simu namba 0712433900. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga simu namba 012 433 900. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ama unaweza ukatembelea amini page ya mtumishi wa Mungu anaitwa Director Officially Director Sylvester. Huko unaweza ukakutana na vitu vingi zaidi, hata ile post ambayo inahusiana na hizo mambo unaweza ukaikuta huko. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Until next time, mimi Mfinanga Mfinawi nitarudi hapa so soon, lakini tunaachana hapa na director, alafu then nitarudi hapa na mtu mwingine. Mungu akubariki sana big bro.
Asante sana mzee.
You are warmly welcome.
Asante sana bro.
Okay.